Viongozi wa Mount Kenya walinyamazishwa wakati walikuwa kule Sagana, wakaogopa kusema one man, one vote, one shilling, one
One vote. One man, one vote, one shilling.
hiyo ingine
Wakasema one man, one plate, one soda.
one soda, Wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya.
Yes.
Sisi tukiwa viongozi wa Kamwene hatutaogopa, tutaitisha haki yetu kulingana na katiba. Na kuitisha haki yetu sio kufinyilia wengine, ni kugawana tu kwa njia ya usawa vile katiba inasema.
Inasema. Yes.
Kwa hivyo hatutaogopa kamwe hata kusema hiyo mfumo mpya wa kugawa pesa ya university loans. Kwanza ni loan, sio free. Hiyo ya kusema ati unaangalia vile wazazi wako, hiyo ni mlango umefunguliwa wa kubagua. Watajua mzazi ni ako na pesa wakiangalia jina yako, wakiangalia urefu wako au upana wako. Hiyo ni njia ya kuleta ubaguzi. Mimi nimesema nimesoma na loan.
Loan.
Ruto amesoma na loan. Gachagua amesoma na loan. Sisi zote viongozi tu, wengi wetu tumesoma na nini?
Na loan.
Patia watoto wa Kenya bila kubagua loan wasome kama wewe. Usifikirie uliposoma mlango ulifungwa hakuna watoto wengine. Hiyo tu ndio tunasema.
Tumekuwa tukisema kwamba ile inatufaa kama wale wengine ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Wale walioenda kule Sagana walikuja na msemo mpya wa one man, one plate, one soda. Hiyo haina maana kwa watoto ambao tuko nao hapa. Hapa kanisani tumekuwa na watoto zaidi ya 100. Wanatarajia kwamba sisi viongozi tutajimudu ili waweze kusoma. Sisi wote, na ni vizuri kusema ya kwamba wale ambao wako uongozini, sisi ambao unatuona hapa, it is the first generation of leaders ambao wamefunzwa na loan hapa Kenya. And it is very unfair ati ya kwamba tunaweza kuwa sisi are the first generation alafu tuwanyime vizazi zetu nafasi kama ile. You can never help a country if you make education unaffordable. The starting point, elimu lazima kila mtu aweze kwenda shule. Na ndio tulikuwa tunasema pale beleni yetu ilikuwa kuhakikisha kwamba elimu ni bure kwa kila sehemu, from primary school to secondary school, university, all the way.
Actually pre-unit.
But even now we are saying, and we will stand for this and we will fight for it, sio kusema tu kwa mdomo, loans must be availed to each and every student in this country mwenye ambaye amehitimu. Na mkijua kwamba hata mambo ya kusema mtu ameanguka shule, hiyo pia ni ujinga.